Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Niwaambie wachimbaji wa madini nchini kwamba maandalizi Dodoma yamekamilika na niko hapa kwenye eneo hili la maonyesho. Kwa kweli tumejiandaa mwaka huu kuwa na vitu vizuri. Kesho asubuhi saa 3 asubuhi mgeni rasmi ataingia katika viwanja hivi na wachimbaji wameshaingia katika mji huu wa Dodoma. Dodoma sasa ni kuongelea ni madini, ni madini. Niombe wale ambao bado hawajafika waweze kufika kesho, kesho kutwa mpaka tarehe 27. Tuna vitu vingi sana tunaenda kuwafanyia Watanzania. Moja ni kuonyesha dunia kwamba Tanzania hapa wachimbaji wadogo wanaheshimika, wanathaminika, wanachimba na tunatarajia kuwa na mamilionea wa kizalendo wa Tanzania. Na ni wapi tunaweza kuwa tunatumia platform vizuri ni pamoja na maeneo kama haya. Kwa hiyo niombe wachimbaji kote nchini na watu wengine wanaotamani kuijua sekta ya uchimbaji, wafanyabiashara waweze kufika Dodoma katika hii wiki ya madini ili waweze kujua ni nini FEMATA wanafanya, namna gani wanashirikiana na serikali, namna gani wanashirikiana na wachimbaji, nini wachimbaji wanafanya, nini wachimbaji wanatoka kwenye serikali yao, kwa sababu sisi kama FEMATA hatuhitaji kugombana na serikali. Serikali ni mama, kuna namna ya kuzungumza na serikali, na ndio maana mnaona wachimbaji wadogo katika nchi hii wanaheshimika sana, wanathaminika sana, na mwisho wa siku naona wanamiliki migodi, na sasa tunafikiria namna kwenda kwenye huo uchumi wa bluu pamoja ili sekta hii isibaki nyuma.
Wiki ya madini inakwenda vizuri sana kwa sababu kama unavyoona shamra shamra zimeanza na zimeanza sehemu mahala pake kabisa, kwa sababu Dodoma tayari ndio kitovu cha madini, aina ya madini mengi yanapatikana Dodoma, na hii ni heshima kubwa sana ambayo tumeipata kutoka FEMATA ambayo inaifanya sasa jiji la Dodoma sasa linazizima vizuri. Nafikiri maandalizi yako vizuri, kwa hiyo tunakwenda pamoja. Mheshimiwa John Bina napenda kumpongeza sana kwa sababu bila yeye sisi ndio kiungo chetu kikubwa sana. Sababu sisi kama wenye viti na yeye ni rais wetu, ni kiungo ambaye anatupeleka sehemu salama kabisa na mambo yote yanakwenda vizuri.
Wachimbaji wote Tanzania na viongozi wa wachimbaji wakaribie Dodoma. Dodoma ya mwaka huu, wiki ya madini ya mwaka huu imepamba moto, imefana kuliko kawaida. Leo taasisi za serikali, taasisi zote zinazohusiana na madini ziko hapa. Watu wameshapamba, wameshajiandaa. Watu wote, viongozi, mabalozi kutoka nje ya nchi wapo. Karibuni Dodoma, wafanyabiashara wa madini, waongeza thamani, viongozi wa FEMATA, tunawakaribisha. Watu wote wako Dodoma.